Farida Karoney amesema hawezi kukaidi ushauri wa mwanasheria mkuu wa kumzuia kutekeleza agizo la bunge la kutoa hati za kumiliki ardhi inayozozaniwa na jeshi la ulinzi la Kenya, chama cha Roysa na kampuni ya Kasarani Mall.
Bunge liliagiza wanachama wa chama cha Roysa wakabidhiwe hati miliki za ardhi, lakini mwanasheria mkuu amepinga hatua hiyo licha ya chama cha Roysa kudai kulipia ardhi hiyo.
Na jinsi Kevin Wachira anavyotuarifu, wizara ya ardhi pia inasisitiza kuwa jeshi la KDF limelipa kiasi fulani cha pesa kununua ardhi hiyo.
That was supposed to resolve that one.
Waziri wa Ardhi Farida Karoney alifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu utekelezaji kuelezea ni kwa nini wizara yake haijatoa hati za kumiliki ardhi kwa wanachama wa chama cha Roysa yapata siku 180 tangu bunge lipitishe azimio kuhusu suala hilo. Karoney alisema wizara yake ilipokea ushauri kutoka kwa mwanasheria mkuu dhidi ya kutoa hatimiliki hizo. Kadhalika, wizara ya ardhi imedumisha kuwa mahakama ya kutatua kesi zinazohusiana na ardhi na mazingira jijini Nairobi ilidumisha hatimiliki iliyotolewa kwa kampuni ya Kasarani Mall ambayo ni mmoja wa walalamishi.
I think we all know that this is a very complex issue for two reasons. First, you correctly say that the lease expired.
Yes.
Government has paid money, so that is taxpayers' money which has been paid in an attempt to acquire private land. Chair, the other issue we need to take note of is that there's a case going on in court by the petitioners challenging the decision given by the court earlier. These are facts, Chairperson.
Any attempt to justify the failure to implement this thing is actually trying to revisit water that has already gone under the bridge. It is actually revisiting and reopening something that was already passed by Parliament.
Zogo la umiliki wa ardhi hiyo lilianza pindi muda wa kukodisha ardhi hiyo ulipotamatika na hivyo ardhi hiyo ikarejeshwa kwa serikali ya kaunti ya Nairobi. Ardhi hiyo ilitolewa kwa kampuni ya Kasarani Mall mwaka 2001 licha ya jeshi la KDF kuanzisha utaratibu wa kutoa ardhi hiyo. Baadaye mwaka 2019 serikali ya kaunti ya Nairobi na Tume ya Taifa ya Ardhi pia zilitoa ardhi hiyo kwa walalamishi wa chama cha Roysa ambao wanadai kumiliki ardhi hiyo. Wizara ya Ardhi iliidhinisha mpango wa ugavi wa ardhi hiyo ambapo walalamishi chini ya chama cha Roysa walilipa shilingi 69,000 kila mmoja. Kamati hiyo inatarajiwa kumhoji katibu katika Wizara ya Ardhi kuhusu suala hilo.
I fear that the permanent secretary has deliberately avoided meeting this committee because he is gatekeeping for fraudsters, he is gatekeeping for grabbers.
Kevin Wachira, Darubini.